Hello Shadrack, wherever you are, this your cousin Peter. Nimekumiss sana bro. Kitu 206 najaribu kumtrace by the hata vile wanasema mtandao inaweza ikapatanisha kila mtu. Nimejaribu kumtrace sana but sijamget.
Welcome back to my channel. My name is Nimimi guys. Vile mnajua mazee, tunafuatilia true story na life vile watu wanaishi. So leo mazee, hey, issue yetu inaitwa Mpate. Mpate is all about mazee, unatafuta yule msee mwenye mlikuwa mnajuana na uje mtu alipotea hata ujue aliendanga wapi, but unajua kwamba angekuwa kwa life yako sahi, life ingekuwa na vibe sana. So leo mazee, nimepata jamaa fulani hapa hivi, nataka tupige naye story tujue anatafuta nani. Bro, ni aje?
Fiti sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Okay.
Yeah.
Yeah, Peter, unashughulika na nini mostly?
Aha, mi nafanya mambo na interior designing.
Okay.
Yeah, as in arts.
Art.
Yeah, general arts.
Nice.
Yeah.
So Peter, kuna mtu ambaye unataka umpate. Yeah.
Yep.
Hebu tuambie ni nani?
Kuna mtu mmoja anajiita Shadi.
Okay.
Yep.
Okay.
Alipotelea, as in tulipatana. Ni kitambo, is a very long story. Ni boys tumelelewa na yeye ile enzi ya utotoni, tumegrow. But yeye alikuwa mkubwa kwa mimi kidogo, so ilifika time kila mtu anaenda ile shughuli zake za kawaida, si ndio, kujitafutia.
Okay.
Huyu boys alipotea, najaribu kumtrace by the hata vile wanasema mtandao inaweza ikapatanisha kila mtu, nimejaribu kumtrace sana but sijamget, sijui nitawahi mpata wapi. Yep.
So umesema Shadi ni mtu ambaye mmelelewa na yeye.
Yep, tumelelewa na yeye sana.
And ni nini unakumbuka mostly, like ni nini that moment yenye inafanyanga mpaka unakumbuka Shadi?
Wow, vitu mob sana. Hapo time unamaanisha mtu, unaona mtu kulelewa na yeye, najaribu kumaanisha mmefanya hizi vitu, hizi shit zote za utoto pamoja, si unaona?
Za utoto, yeah, true.
Kama kwenda kichakani, kuchuma, kutafuta kuni, kufetch firewood, kwenda kuogelea kule baharini, ile utoto utoto, masomo asubuhi kurauka, unaona ile challenge yenye asubuhi hamtaki kwenda darasa, while on your way mnaamua kucome up na decision ya kujificha ndani ya mahindi kwa sababu ni season ya mahindi.
Ukweli, yeah. Yeah. Ukweli, yeah.
Ile usumbua tu ya utoto ya kawaida.
Wow.
Yeah.
So Shadi, mara ya mwisho wewe kumuona ilikuwa wakati gani kama unaweza kumbuka?
It's kitu 206.
Wow.
Yep.
Haujai hii miaka yote haujai mpata maybe Facebook, Instagram, Twitter or
Nimejaribu kutafuta unless jina yenye najua, unajua siku hizi mtandao imebeba jina tofauti za watu.
By the way.
Mtu anasepa kujiita real name yake.
Ukweli.
So hiyo ndio inaweza ikawa challenge.
So umejaribu kumtafuta na alikuwa kama cousin ama alikuwa boy wa area tu?
Alikuwa cousin kwanza in fact. Yep. Na imagine alipotelea.
Maybe the family being a cousin inamaanisha maybe mko unajua familia yake, si ndio?
Yep, ni familia, ni mtoto wa mjomba wangu.
Ama oh.
That is.
Na ukiuliza huko kwao.
Watu hupoteleana jo. Ndio najipanga pia. Unajua hii town kuna mtu kaa mimi labda nimekuja, sometimes means za kurudi home inakuwa hard. Unapata kila time vile unapanga sasa kuenda home ndio mambo inakuja hii na hii. Huwezi ukapanga kenye inatukia kesho.
Ukweli.
But soon nitamfikia, I hope, yeah.
Ukweli. Yeah. Through this video najua Mungu atasaidia tutampata.
Atapatikana.
Anaitwa Shadi nani?
Anaitwa Shadrack Kibet.
Okay.
Yeah.
We, hebu mwambie kitu hapo nje kwanza. Juu unajua atawatch hii video. Mwambie kitu mazee tu kama atawatch yani.
Hello Shadrack, wherever you are, this your cousin Peter. Nimekumiss sana bro. It has been a while. Sijui nitakupata wapi. Hope unasikia hii sauti popote ulipo. Hebu jitokeze please. Kuna mambo mingi nataka tufanye please. Sawa?
Wow. Thanks sana bro for your time.
Asante.
Na next time pia tutakutembelea, tupige story kama Shadi ata reach, tutamconnect na wewe na nitaomba tu tupatie namba yako kama atataka namba yako alafu tumpatie, si ndio?
Shukran sana. Yeah. Wow.
Thanks sana bro.
Sawa sawa.
So guys, this has been Mpate and mazee umesikia vile boys hapa amesema mazee anatafuta kazini yake amepotea, wamefanya na yeye vitu mingi sana wakiwa watoto. Lakini mazee sisi ndio tunakuja and Tunaunganisha watu, tunampata, lazima tutatafuta Shadi na tutamuunganisha na Peter. Thank you so much for watching. Keep watching, keep supporting. Bye bye.